بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الإعراض عن مجالس اللغو. قال: لا تطأ بساط من يغشون في ناديهم المنكر ويهتكون أستار الأدب متغابيا عن ذلك، فإن فعلت ذلك فإن جنايتك على العلم وأهله عظيمة. Katika sifa ambayo yambaghi an yattasifa biha talibu alilm wa an yatahalla biha, miongoni mwa sifa ambazo almuallif anazitaja wanafunzi anatakiwa ajipambe nazo ni al-i'rad an majalisi al-laghaw, kujiweka mbali, kujiepusha na vikao vya laghaw na upuuzi na upumbavu. Al-i'rad an majalisi al-laghaw. Na neno al-laghaw katika lugha ya Kiarabu limechukuliwa katika asli ya lagha, asli ya lagha. Na hii asli kama yaqul al-Imam Ibn Faris rahimahullah, asli ya lagha ina maana mbili. Neno al-laghaw limechukuliwa katika aslu ya lagha, na al-Imam Ibn Faris rahimahullahu ta'ala anasema al-laghaw lahu ma'nayan, neno hili al-laghaw lina maana mbili. Al-ma'na al-awwal, maana ya kwanza, ash-shay alladhi la yu'taddu bihi, ash-shay alladhi la yu'taddu bihi ni jambo ambalo halizingatiwi, ay la ibrata bihi, ni jambo ambalo halina ibra. Na kwa lugha nyingine na maana hii ya kwanza inaitwa ash-shay'u al-malghi, ash-shay'u al-malghi, jambo ambalo la ibrata bihi. Na maana ya pili ya neno lagha katika lugha ya Kiarabu ni al-lahj bi ash-shay, al-lahj, lahj bi ash-shay, yani kutamka kitu. Al-lahju, al-lahju bi shay, kutamka jambo. Na katika maana hii ya pili, yani ukisema lagha fulanu ay lahaja watakallam wa nataq bi shay, hiyo ni maana ya pili. Na katika maana hii ya pili ukhidhat minhu kalimatu lugha, neno al-lugha limechukuliwa katika lagha, lakini lagha kwa maana ya al-lahj, kwa maana nutqu bi ash-shay, sababu lugha ni nutq katika upande wa kilugha. Kwa hiyo walmuradu ha huna, muradi wal-lagha huna fi ma'nahu al-awwal, fi ma'nahu al-awwal, katika maana yake ya kwanza nayo ash-shay al-malghi alladhi la yu'taddu bihi, jambo ambalo limetupwa ambalo halina maana hapa, ni katika upande wa lugha. Hiyo ni maana ya laghaw katika upande wa lugha. Ama katika upande wa kisheria al-laghaw fayanqasim ila qismain. Al-laghaw katika upande wa kisheria inagawanyika vipengele viwili. Al-awwal ma laysa fihi faidatun wala madarra, ma laysa fihi faidatun wala madarra lifa'ilihi au qa'ilihi, jambo ambalo halina faida wala halina madhara. Laghaw ni jambo ambalo halina faida au halina madhara, min fi'lin au qaul, katika kitendo au kauli. Jambo la kwanza, ma la faidata fihi wala madhara liqailihi au lifa'ilihi, ni jambo ambalo halina madhara. Tunasema Kiswahili ni upuuzi ambao hauna madhara yoyote. Na hukumu ya jambo hili, la yanbaghi lilmuslim an yaf'alahu li'annahu khasara wa dhaya'u lilwaqt, haitakikani kwa Muislamu kufanya jambo ambalo halina faida, ijapokuwa halina madhara, ijapokuwa halina faida, lakini kadhalika halina madhara, lakini Muislamu yudayyi' bidhalika waqtahu, anaupoteza wakati wake kwa kufanya jambo hilo. Lakini hatusemi kwamba moja kwa moja amepata dhambi. Laghaw alqismu athani, kigawanyo cha pili, allaghaw almuharram, allaghaw almuharram. Wa hukmu hadha, na hukmu ya allaghaw almuharram fa dhahir, hukmu yake dhahir, li'annahu haram.
Na wametaja baadhi ya watu kwamba laghaw min al-ashya allati haramaha Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya wa fil janna. Al-laghaw min al-ashya allati haramaha Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya wa fil janna, duniani na akhera. Kuna baadhi ya vitu Allah tabaraka wa taala ameviharamisha duniani, lakini akhera vinapatikana, kama vile pombe. Kama vile pombe. Pombe ni haramu duniani, lakini akhera au katika janna Allah tabaraka wa taala ameihalalisha kwa ahlul janna. Lakini laghaw Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, la yasma'una fiha madha laghwan wala ta'thiman, la yasma'una fiha laghwan wala ta'thiman. Hawatasikia wanadamu watu wa peponi, hawatasikia laghaw na wala hawatasikia maneno ya ovyo ya madhambi. Kwa al-laghaw haramahu Allah tabaraka wa taala fi dunya wa fil akhirah. Na duniani Allah tabaraka wa taala ameizungumzia laghaw kama sifa miongoni mwa sifa za waumini. Qad aflaha almu'minun, yani kujiepusha na laghaw ni sifa miongoni mwa sifa za waumini. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Kwa al-i'rad 'anil laghwi ni sifa min sifati almu'minina umuman wa sifa min sifati talib al-ilm ala wajhi al-akhas, na ni sifa miongoni mwa sifa za talib al-ilm katika njia ya khusus. Tena hii laghaw inakusudiwa katika namna zote, sawa mimma la faidata fihi au al-laghaw al-muharram. Na kadhalik neno lake muallif al-i'rad an majalisi al-laghaw ameichukua katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sami'u al-laghwa a'radu anhu, wa idha sami'u al-laghwa a'radu anhu. Na waumini wanaposikia laghaw huwa wanaipuuza na wanaachana nayo. Na al-i'rad an al-laghwi faida akhira, al-i'rad an al-laghwi يكون أو على معنيين. الإعراض عن اللغو عن معنيين. المعنى الأول الإعراض الحسي، المعنى الأول الإعراض الحسي. Maana ya kwanza ni i'rad yenye kwa hisia, yani ijtinab amakin al-lagw, ijtinab amakin al-lagw, kujiepusha sehemu zenyewe za laghaw. Yani kama uko sehemu watu wanafanya mambo ya laghaw, kadhalika wanatakiwa ufanye nini? Uondoke. Na almaana athani al-i'rad al-ma'nawi, al-i'rad al-ma'nawi nayo ni kupuuza kwa kimaana, yani kama kitu umekisikia ukakipuuza, lakini kama sehemu ulikuwepo basi kuondoka sehemu hiyo. Kwa yote hii ni katika al-i'rad an majalisi al-laghaw. Qala rahimahullah, la tata bisata man yaghshawna fi nadihim al-munkar, usikanyage busati la wale ambao yaghshawna ay yaf'alun, kwa wale ambao wanafanya fi nadihimul munkar, katika nadihim ay majalisihim, katika vikao vyao wanafanya munkar. Usikae katika busati la wale ambao wanafanya katika nadihim almunkar, katika vikao vyao, katika majalisi zao, katika maskani zao wanafanya munkar, wewe usiende hapo. Talib alilm, hadha al-i'rad alhissi, i'rad ya hissi, kwamba usiende katika sehemu ambayo watu wake wanafanya munkar. Qala wayahtikuna astar al-adab, na wale watu ambao wanazivunja stara za adabu. Wayahtikun astara al-adab, na wale watu ambao wanavunja stara za adabu, usiende kukaa pamoja na wao. Mutaghabiyan an dhalik, usiende kukaa pamoja na wao, ili hali mutaghafilan an dhalik, ili hali ni mwenye kuyapuuza hayo wanayoyafanya. Lakini ikiwa umekaa ala sabili almithal, kisha akaja mtu akaleta upuuzi wake ukakemea, ukaleta upuuzi wake, hadha wajib an tunkira almunkar, ukakemea upuuzi huu na ukaondoka, fahadha la ba'sa bihi. Lakini ukienda kukaa ala sifat mutaghabi, katika sifa ya mtu ambaye hujali, mutaghabiyan ay mutaghafilan, ni mtu ambaye hajali na hayo ambayo yanafanywa, fala taf'alu dhalik. Qala fa in fa'alta dhalik, ikiwa utayafanya hayo, yani dhalika ni ismu ishara, inarejea katika kukaa pamoja na wale watu ambao yahtakun yatun fi nadihimul munkar. Qala fa in fa'alta dhalik, Ikiwa utayafanya hayo, fa inna jinayataka ala alilmi wa ahlihi adhima, basi fahamu kwamba jinai yako kwa ilmu na watu wake itakuwa ni utakuwa unafanya kosa la jinai, utakuwa unafanya kosa la jinai. Fa inna jinayatak, hakika jinaya yako ala alilmi wa ahli, jinai ni kosa la jinai, kosa kubwa utakuwa umelifanya kwa ilmu na watu wake, sababu ya kwenda na kukaa na wale watu ambao wanaleta mambo ya kipuuzi katika majalisi zao, na wewe huwakemei na hilo jambo wanaolifanya. Qala al-i'rad anil haishat, sifa ya 12 ambayo yambaghi an yattasifa biha talib al-ilm, ambayo talib al-ilm anatakiwa asifike nayo, al-i'rad anil haishat, kujiepusha na mazogo. Al-i'rad anil haishat, kujiepusha na mazogo. Itakuja taarifu yake kwa maneno ya ahli al-ilm. Qala at-tasawwun min al-ghalati wal-haishat fa inna al-ghalata tahta al-ghalat wa hadha yunafi adab at-talab. Katika mambo ambayo mwanafunzi anapaswa awe nayo, al-i'rad anil haishat, kujiepusha na mazogo. Qala an-Nawawi rahimahullah, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah akisherehesha nini maana ya al-haishat katika sharhu Muslim alipokuwa anaizungumzia hadithi iyyakum wa haishatil aswaq bil masajid au fil masajid, anasema al-haishat hiya bifathi alha, alhaishat bifathi alha wa sukun alba wa sukun alya, hiya bifathi alha alhay wa sukun alya وبعدها الشين المعجمة، وبعدها الشين المعجمة الهيشات. طيب، nini maana yake? Qala al-ikhtilat wal-munazaa. Maana al-haishat al-ikhtilat wal-munazaa wal-khusumat وارتفاع الأصوات. الاختلاط والمنازعة والخصومات وارتفاع الأصوات والغلط والفتن، والغلط والفتن ndio maana ya alhaishat. Kwa mwanafunzi atakiwa afanye i'rad an alhaishat, alikhtilat. Muradi ni ikhtilat, sio kuchanganyika na watu, la, muradi wake ikhtilat fi alkhusuma walmunazaat walkhusumat وارتفاع الأصوات, kuinua sauti, wa alghalat walfitan. Qala at-tasawwun, inatakiwa mwanafunzi at-tasawwun ay at-tahaffuz, mwanafunzi ajihifadhi min al-laghati, kutokana na makelele. Al-laghat ni irtifaa al-aswat wal-haishat. Fa inna al-ghalata tahta al-ghalat, tahta al-ghalat, tahta al-laghat, fa inna al-ghalat tahta al-laghat, ahsant. Fa inna al-ghalat, kwa sababu kosa tahta al-laghat, kosa inakuwa chini ya mazogo, kwa sababu kosa inakuwa chini ya mazogo, yani al-laghat yajlibu al-ghalat, yani al-laghat yajlibu al-ghalat, kwamba makosa yanasababisha mazogo yanasababisha makosa, mazogo yanasababisha kukosea. Qala wa hadha yunafi adab at-talab, wa hadha yunafi adab at-talab, na hilo kupiga mazogo na makelele linapingana na adab za talib al-ilm wa talab al-ilm. قال ومن لطيف ما يستحضر هنا ما ذكره صاحب الوسيط في أدباء شنقيط. ومن لطيف أي ومن أحسن ما يستحضر هنا، na katika yaliyo bora katika yale ambayo yanadhihirishwa hapa, wa min latif ma yustahdhar. Yustahdhar inasomeka kwa mabniyu lilmajhul huna, wa min latif ma yustahdhar. Lakini ukirejea katika kitabu Alwasit fi Udabai Shinqit utaona maelezo insha Allahu tabaraka wa taala yatakayotuwekea sawa ibara hii yako hivi: wa min ajib istihdarihi wa min latif ma yustahdhar, na katika yale mazuri yanayodhihirishwa hapa, lakini katika asli ya kitabu imekuja wa min latif.
Wa min ajib istihdarihi. Sasa maneno yatakayokuja hapa al-Imam Bakr Abu Zaid anamzungumzia mmoja katika maulama wa Ashanaqita, mmoja katika maulama wa Ashanaqita, na anakusudia kulielezea nini maana ya neno alhaithat, alhaishat, nini maana ya neno alhaishat na kudhihirisha istihdari yake ya adilla. Kwa hivyo amenukuu, lakini nakala dhalika bil maana, amenukuu kwa namna ya maana. Ilikuja katika kitabu wa min latif wa min ajib istihdarihi, kutokana na ajabu ya kudhihirisha kwake al-adilla. Huna ma dhakarahu sahibu al-wasit fi udaba ash-Shinqit وعنه في معجم المعاجم، يعني ونقل عنه صاحب معجم المعاجم، na amenukuu kutoka kwa sahib alwasit sahib mu'jam almaajim. Ni yapi? Annahu waqa'a niza'un baina qabilatayn, kwamba kulitokea nizaa baina ya makabila mawili. Annahu waqa'a niza'un baina qabilatayn, ay min qabail ash-shanaqita, ay min qabail shanaqita, katika makabila ya Shanaqita. Na makabila yenyewe ni Idual, kabila moja inaitwa Idual na lingine Ida Balhasan. Idual, kabila moja linaitwa Idual na kabila lingine linaitwa Ida Balhasan. Ida Balhasan. Annahu waqa'a niza'un baina qabilatayn, ilitokea nizaa baina makabila mawili. Fasa'at bainahuma qabilatun ukhra fi sulhi, likaenda mbio kabila moja baina makabila haya mawili katika sulhu, katika kuwasuluhisha makabila haya mawili ambayo ilitokea nizaa baina yao. Na sababu ya nizaa hiyo ni kwamba moja ya makabila mawili yaliua watu wanne katika kabila moja, yani moja waliuliwa jamaa zao watu wanne, hiyo ikawa ni sababu ya nizaa. Ikatokea kabila lingine kuingilia sulhu katika jambo hilo. Qala fataradau bihukmi shar', baada ya kabila kuingilia katikati wakaridhiana kwamba ipatikane suluhu, na suluhu hiyo ipatikane kwa hukumu ya kisheria. Yani tuangalie sheria inasemaje baada ya watu hawa wanne wetu sisi kuuliwa, sisi tuko radhi, lakini turejee katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wahakamu aliman, na wahakamu aliman ay waja'ala aliman hakaman bainahum, wahakamu aliman ay waja'alu aliman hakaman bainahum, na wakamjalia msomi mmoja ni hakimu baina yao, hakamu aliman. Fastadhhara dhaka alalim, fastadhhara yule alim kutokana na kile tukio akadhihirisha, yani fastadhhara ay fastanbata dhalika alalim, fastadhhara ay fastanbata fi tilka almas'ala qatla arba'a min qabila qatalu min qabila min alqabilati alukhra. Yeye akaona kwamba dalili au sawab, fastadhhara ay fastanbata, akatoa istinbat qatla arba'atin min qabila qatalu min alqabilati alukhra, kwamba na katika kabila hili watoke watu wanne wauliwe, kama wao walivyoua watu wanne katika kabila fulani, kadhalika na wao watolewe watu wanne wauliwe. Fastadhhara dhalik, akadhihirisha hilo, ay fastanbata min alqissati dhalik. Faqala ash-shaykh Babu Ibn Ahmad, katika watu waliokuwepo pale alikuwepo shekhe mmoja anaitwa Babu Ibn Ahmad, wa hadha almaqsud bilqissa, shekhe huyo ndo anayekusudiwa kwa kisa hichi. Tumesema Sheikh Bakru Abu Zaid rahimahullahu ta'ala, yani biiradihi hadhihi alqissa, anakusudia kwa kuleta kisa hichi, anakusudia madha? Bayan istihdhar dhalika الشيخ, kujulisha istihdhari ya yule shekhe ya ilmu. Kadhalika anakusudia kubainishia sisi nini maana ya alhaishat, nini maana ya alhaishat. Kwa faqala الشيخ Babu Ibn Ahmad hadha huwa almaqsud bilqissa, na jina lake ni Babu Ibn Ahmad Ibn Bib Ibn Uthman, Babu Ibn Ahmad Ibn Bib Ibn Uthman rahimahullahu ta'ala, min ulama Ash-Shinqit, Katika maulama wa Shinqit. Qala Sheikh Babu ibn Ahmad, alikuwepo Sheikh Babu ibn Ahmad akimsikiliza yule qadhi akisemaje? Akisema kwamba hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kisa hichi wauliwe watu wanne katika kabila lingine kama wao walivyoua watu wangapi? Watu wanne. Akasema mithlu hadha la qisasa fihi, akamwambia mfano wa tukio hili lipi? Lilikuwa tukio la haishat, yani kulitokea zogo na vurugu. Sawa, fala yudra man alqatil wa man almaqtul. Naam, kabila letu sisi limeua watu wanne katika kabila la watu fulani, lakini ma yudra man alqatil wala almaqtul, kwa sababu ilitokea zogo, hajulikani nani aliyeuliwa na nani aliyeua. Yule qadhi alipopewa kisa hichi, fastadhhara ay fastanbata, lianna alqadhiya laysa madha, laysat wadiha, qadhiya sio wadhiha. Akafanya istinbat, akasemaje? Akasema yuktalu arba'a min hadhihi alqabila. Lakini nani ambaye utakayemuua? Kwa sababu mathalan mimi Hasan ni katika kabila fulani, wa Zaidu minan nas katika kabila letu, mimi ndio niliua, lakini akachaguliwa auliwe fulani, fahadha dhulm, fala yuktal illa alqatil, hauliwi isipokuwa aliyeua. Wa huna la yudra man alqatil, na hapa hajulikani nani ambaye afanya nini, nani ambaye ameua. Lakini qadhi umuman akahukumu kwamba yuktalu arba'a min hadhihi alqabila. Qadhi yu shekhe akasema kwamba mithla hadha la qisasa fihi, mfano wa hali hiyo hakuna qisas. Faqala alqadhi, akasema qadhi kujibu, inna hadha la yujad fi kitabin, ay qawluka hadha, kauli yako kwamba inna hadha la qisasa fihi, mfano wa mambo haya hakuna qisas, la yujadu fi kitabi, hakuna katika kitabu chochote katika vitabu vya dini vitatuambia kwamba katika sura kama hiyo unayosema la qisasa fihi, kauli yako hiyo la qisasa fihi la yujad fi kitab, ay la yujad fi ayi kitab, ni kauli tu unaisema wewe. Faqala, akasema Sheikh Babu ibn Ahmad, bal lam yakhlu minhu kitab, akasema bali kinyume chake hakuna kitabu chochote ambacho haijazungumza masala haya. Qadhi anasema inna hadha la yujadu fi kitabin, kauli yako hii haipatikani katika kitabu chochote. Al-Sheikh Babu ibn Ahmad akamwambia bal lam yakhlu minhu kitab, bali kauli hii inayosema haijawahi kutoka katika kitabu chochote, yani kila kitabu kipo. Wakati wanazungumza pale kulikuwa na kamusi. Unafahamu kamusi ni kitabu cha lugha, kamusi ni kitabu cha lugha, hakuna ndani yake masala fiqhiyya, na masala yanazungumzwa hapa ni maza masala fiqhiyya. Qala fa hadha alqamus, qala faqala alqadhi, akasema yule qadhi, hadha alqamus, anamfanyia tahaddi Sheikh Babu ibn Ahmad kwa kauli yake aliposema lam yakhlu minhu kitab, na kamusi ni katika nini? Ni katika kitabu. Kamusi ni katika kitabu. Kwa kama lam yakhlu minhu kitab, nitolee maneno hayo uliyosema katika kamusi, nitolee maneno hayo uliyosema katika kamusi. Qala yani annahu yadkhulu fi umumi alkitab, umumi kitab, anakusudia yule qadhi kwamba kamus inaingia katika jumla ya nini? Jumla ya vitabu. Kwa ikiwa maneno yako hayo la qisasa fi hadhihi alqadhiya, hakuna qisasa katika kadhia hii, lam yakhlu minhu kitab, naomba nitolee hukumu ya hayo masala katika qamus. Fatanawala sahibu tarjama, ay fa akhadha sahibu tarjama alqamus, akachukua sahibu tarjama. Nani sahibu tarjama? الشيخ Babu ibn Ahmad ibn Bib ibn Uthman. Yani ukiangalia katika Mu'jam al-Wasit kana yutarjim lahu, alikuwa anamfanyia tarjama huyo shekhe. Qala fatanawala sahibu tarjama alqamus, akaichukua sahibu tarjama qamus, wa awwalu ma waqa'a nadharuhu alayhi, na moja kwa moja akafungua, wa awwalu ma waqa'a nadharuhu alayhi, na jicho lake lilipoingia katika qamus alifungua wapi? Katika neno alhaisha, ndio mahalu shahid, alhaisha alfitna. Kwa imefasiriwa alhaisha kwa maana ya fitna, na sisi katika mlango wa al-i'rad anil haishat, ay al-i'rad anil fitan. Kwa alhaisha alfitna, neno alhaisha katika lugha ya Kiarabu ima itakuwa na maana alfitna au Umm Hubain. Neno haisha ima liwe alfitna, ndio tunakusudia sisi hapa. Kadhalika lina maana ya Umm Hubain. Umm Hubain ni nani? Tuliacha kidogo Umm Hubain, tutaizungumzia mwisho.
Qala walaysa fil haishati qawadun, walaysa fil haishati qawadun, na hakuna katika haishat ay katika fitan na ikhtilatu al-aswat hakuna madha, hakuna qawad. Tumeelewana? Kwa hivyo aliposema Sheikh Babu ibn Ahmad, wal muradu bil qawad madha? Qisas. Walaysa fil haishat qawadun ay walaysa fil haishat qisas. Kwa pamoja kulikuwa kitabu kile kina kamus, lakini kamus pia imeelezea kwa sura ya masala au sura ya qadhiya la qisasa fiha, hakuna qisas. Hakuna qisas cha vipi? Hakuna qisas kwa maana ayuqtala alqatil fa innahu la yudra, lakini kuna madha, kuna dia. La yuhdar damu almuslim, damu ya muislamu haimwagiki bure. Hakuna qisas kwa maana ya la yuqtal alqatil, amma dia fahiya thabita, fahiya thabita. Kwa tukaona hapo Sheikh Babu ibn Ahmad madha istadhhara hadhihi alqissa walqadhiya, na ndani ya kamusi hiyo kuna walaysa fil haishat qawadun ay qisas ay fil qatil fil fitna. Anafasiri nini maana alhaisha? Qala walaysa fil qatil fil fitna, na hakuna katika mtu aliyeuliwa katika fitna, la yudra qatiluhu, la yudra qatiluhu, hajulikani mtu gani aliyemuua, laisa fihi qawadun, hakuna qisas. Qala fataajjaba an-nas, wakastaajabu watu, min mithli hadha al-istihdhar, mfano hii istihdhar aliyokuwa nayo Sheikh Babu ibn Ahmad fi dhalika al-mawqif al-hurr, katika mawqif yale yaliyokuwa ya huru alharaj. Kwangu mimi imeandikwa hur wal khata. Qala fi mithli hadha al-istihdhar fi dhalika al-mawqif al-haraj, katika mawqif yale ambayo yenye kutia ihraj, mawqif yale yenye kutia ihraj. Qala intaha mulakhasa. Tayib, katika kama tumeelewa kisa hichi, lakini kumekuja neno Ummu Hubayn. Lengo la kuleta hii Ummu Hubayn maana yake neno alhaisha katika lugha ya Kiarabu tutlaq ala amrain, imma ala alfitna wa imma ala Ummi Hubayn. Nani huyu Ummu Hubayn? Ummu Hubayn wanasema kwanza Ummu Hubayn, kuna baadhi yao wanasema Ummu Habin, wa hadha khata. Hubayn bidhammi alha almuhmala wa fathi alba almuwahhada, Ummu Hubayn sio Ummu Habin. Ni nani Ummu Habin? Anasema al-Imam Ibn Mandhur rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ibn Mandhur rahimahullahu ta'ala anamuelezea Ummu Hubayn, wa hiya Duwaiba, ni mnyama. Ummu Hubayn ni mnyama. Ala Duwaiba ni mnyama alati tadibu ala al-ardh, mnyama ambaye anatembelea miguu minne. Dabib au dabba kullama tadibu ala al-arba, kila anayetembelea miguu minne. Qala wa hiya Duwaiba ala khilqati al-hirba, ni mnyama anatembelea miguu minne, yuko katika maumbile ya kinyonga, kama vile kinyonga. Aridhatu sadri adhimatu albatn, kifua chake kipana na tumbo lake pia ni kubwa. Anaitwa Ummu Hubayn. Na kuna baadhi ya wanawachuoni wamesema huyu Ummu Hubayn wanasema ni untha alhirba, ni kinyonga mwanamke, kinyonga mwanamke anaitwa Ummu Hubayn. Na hii ni istilah maarufu katika lugha ya Kiarabu kwamba wanaitwa baadhi ya wanyama wanaitwa kwa abu au ummu. Kwa hiyo Ummu Hubayn ka ikhtisar shadid ni ikhtisar shadid ni madha? Ni untha alhirba. Untha alhirba ni mwanamke wa kinyonga. Kwa hiyo neno alhaisha تطلق على الفتنة، وهذا المعنى المراد المقصود في هذا الفصل. كذلك تطلق على أم حبيب ambaye ni untha alhirba, untha alhirba. والشاهد من هذا الكلام والله تبارك وتعالى أعلم أن الطالب ينبغي له، mwanafunzi inampasa yeye al-i'rad an irtifai al-aswat, irtifai al-aswat fa inna al-ghalat tahta al-laghat, kwa sababu makosa huwa yanakuja kutokana na mazogo na mambo ya vurugu wanayofanya wanadamu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Fajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.